Pamoja na mahitaji yaliyoelezwa katika sheria yetu ya mwaka 2003, lakini ulimwengu unakwenda kwa kasi zaidi. JKU ndio taasisi pekee ambayo inajenga kwa kiasi kikubwa vijana wa Zanzibar. Vijana wote wanaomaliza shule wanataraji kujiunga na kikosi cha JKU. Sasa JKU iwe ni kitovu cha kuzalisha ajira mbalimbali, iwe ni kitovu na chachu ya kubadili mwelekeo uliopo wa sasa, na tujenge vijana wanaokwenda sambamba na mabadiliko haya tulionayo.
Mradi huu umeidhinishwa jumla ya shilingi bilioni 1,712,284,675 kutoka mfuko mkuu wa serikali kama ifuatavyo. Mwaka 21/22 ilikuwa milioni 342,456,935 na mwaka 22/23 ni bilioni 1,343,808,147 na kupelekea kuwa jumla shilingi bilioni 1,712,284,675. Hii ina maana kwamba fedha zote kwa ajili ya mradi huu serikali imeshazitoa.
Kwa hiyo na mimi niwaahidi Mheshimiwa mbunge na mwakilishi, kwa hiyo tutasimama pamoja na wenzetu wa JKU ili kuona kwa hatua ya kwanza lao tunaipatia kifusi kwanza hii barabara, lakini baadaye tuingize katika mipango yetu mikuu kuhakikisha kuwa tunaipatia lami. Kuwa na kambi kama hizi lakini tukawa tunakosa miundombinu ya barabara, nadhani pia sio sahihi. Lakini pia na wananchi wetu wa huku wanahitaji kwenda katika maeneo mbalimbali kwa huduma mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kuwapatia huduma ya barabara.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.